Sasa tusome kuhusu mfanano wa pembe pembe wa pembe tatu. Hapa chini nieleze inamaanisha nini? Kama pembe mbili za pembe tatu moja na pembe mbili za pembe tatu ingine zinalingana, basi hizo pembe tatu zinafanana. Acha niwape mfano. Kuna hii na hii, gahaja. Tuseme gahaja inalingana na kalama. Kala, ka, la na ma. Acha tutumie rangi tofauti. Hii. Kuna hizi pembe. Hii na hii inalingana. Hii na hii inalingana. Kwa hivyo tumeita nini? Mfanano wa pembe pembe. Kwa hivyo ni pembe pembe. Mfanano wa pembe pembe. Kwa sababu kuna pembe hii na pembe ingine, inamaanisha hizi zinafanana. Au hata unaweza sema zinalingana. Tunaambia basi. Kwa sababu tumejua hiyo, tumeambiwa tumia michoro kujibu maswali. Ja, ka na la. Hapa kuna ta, va, u, 40, 25, 30. Hapa kuna 12. Hapa nitatumia hii, hii na hii zinalingana, hii na hii zinalingana. Tunaambiwa tupate nini? Tumeambiwa tupate x na y, tumeambiwa tupate hizo mbili. Na nadhani ni hivyo. Swali ya kwanza tumeandikiwa hii. Swali ya pili tunaulizwa x ni nini, y ni nini. Na swali ya tatu kuna hii 40. Swali ya tatu kuna juu ya 12, 40 juu ya hakuna chochote, tunafaa kuweka jibu hapa na hapa. Haya, ta na u inalingana, inaonekana kulingana na ja na ka, ka na la, ka la, u, v, v, va, va, ta, la, ja. Haya, tunauliza x ni nini? Tunauliza x ni nini? Kwa sababu tunajua hii itakuwa ukweli kwa sababu ya hizi mbili. Kumbuka, inajulikana kama ulinganifu au mfanano wa pembe pembe wa pembe pembe. Mfanano wa pembe pembe. Kwa hivyo ta na u zilikuwa 40.
Kwa hivyo ni 40 juu ya x. Hatujui jaka ni nini. Na hapa uv 25, kala ni y. Alafu kuna va ta ni 30 na hapa 12. Kwa hivyo acha tuweke kwa muundo rahisi, kwa sababu hii pekee ndo tunajua. Itakuwa ni gawa 6 5 gawa 6 2. Kwa hivyo tunafaa kugawa na 5. Hii imezidishwa na 6. Hii iko na usawa na 5 juu ya 2. Kwa hivyo tunafaa kupindua iwe hivi, alafu au tungezidisha tu ikiwa hivyo. 5y iko na usawa na inajulikana kama nini, 20. 5y iko na usawa na 50, y iko na usawa na 10. Kwa hivyo y ni 10. Hii ni 10. X naye ni nini? Y ni 10. Aya, itakuwa ni 40 juu ya x iko na usawa na 5 juu ya 2. 5x iko na usawa na 80. X iko usawa na 16. Kwa hivyo x ni 16. Kwa hivyo kwa hii swali ya tatu kuna 12 na hapa kuna 40. Kwa hivyo hii ni 40 juu ya hii. Nadhani x tulisema 16. Alafu hapa ni nini? 12, 30. Hii ndio jibu. Haya, acha tuendelee. Nikiweka kwa muundo rahisi sitakuwa, si mnajua ni 5 juu ya 2. Haya, je, hizi zinafanana? Hii ndio swali. Tunafaa kutumia mfanano wa pembe pembe ili tujue kama zinafanana. Acha niwape mfano wa kwanza. Kuna pa, kuna ma, kuna na, kuna ra na kuna ta. Hapa kuna pa. Haya, hapa tumeambiwa hii na hii zinalingana. Hujaambiwa chochote zaidi ya hapo. Lakini mimi nitasema zinafanana, ndio. Na hawajanionyesha kama kuna pembe mbili ambazo zinafanana. Kunafaa kuwa na pembe mbili ambazo zinafanana. Lakini hapa naweza ona. Hapa hizi mbili, E, E na hii ni pembe wima. Inamaanisha nini? Zinafanana. Inamaanisha nini? Zinalingana. Kwa hivyo kuna pembe mbili. Kwa hivyo hizi pembe tatu zinafanana. Haya, hapa nitapeana moja rahisi. Hii ni 20, hii ni 60, hii ni ya, hii ni x, hii ni z, hii ni a, b, nitaita hii cha, 60, 30. Hizi hazifanani kwa sababu hii na hii ziko tofauti. Hii ni 20, hii ni 30. Tusonge kwa swali ingine. Kuna swali hii da, e, ga, nadhani hii ni fa, ha. Hii ni 50, 50. Hii ni mstari sambamba. Hizi zinafanana. Pembe tatu da, e, ga Inalingana na pembe tatu D F H. Kwa nini hizi zinalingana? Kwa sababu hizi ni mstari sambamba. Na hii pembe D kwa zote mbili zinalingana. Pembe D iko na usawa na pembe D. Kwa hivyo mfanano wa pembe pembe iko na hii pembe D na hizi mbili kwa hizi pembe tatu mbili. Tuseme kuna nyingine moja hapa na mstari sio sambamba. Wamekupa 65, nyuzi 65, 45. Hapa kuna jaka, jaka na la. Hapa kuna ma na na. Hapa kuna nyuzi 60. Hizi mistari kama hii na hii ni tofauti, inamaanisha haziwezi fanana, hazifanani. Hazifanani. Kwa hivyo hizi sio, kwa sababu hizi hazifanani, hizi sio mstari sambamba. Kwa hivyo hizi pembe hazifanani pia. Hii inafanana kwa zote mbili, lakini unahitaji pembe moja ingine. Kwa sababu inajulikana kama mfanano wa pembe pembe. Kwa hivyo unahitaji pembe moja zaidi kuliko hii ili ufahamishe, ili ujue kwa uhakika kama jibu liko sahihi. Acha leseni iishe hapo. Asanteni.